Ni taarifa kupitia KTV TZ Online ambapo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein amesema kuwa kuanzishwa kwa chanjo mpya ya maradhi ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi itatokomeza maradhi hayo kama alivyotokomezwa maradhi mengine hapa Zanzibar. Mama Shein amesema hayo huko skuli ya Dunga iliyoko wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja katika uzinduzi wa chanjo mpya dhidi ya maradhi ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Katika hotuba yake Mama Shein amesema kuwa ugonjwa wa ndui umeathiri watu wengi hapa Zanzibar na kusababisha watu wengi kupoteza maisha na wengine kubaki na kovu mpaka kufa kwao, lakini kutokana na chanjo ugonjwa huo ulitokomezwa kabisa.
Vile vile baadhi ya maradhi kama shurua, pepopunda, donda koo, kifaduro, polio yalikuwa yakiwasumbua watoto kwa kiasi kikubwa yamepungua kutokana na chanjo.
Zanzibar imeweza kupunguza maambukizi ya maradhi ya malaria ambako hivi sasa kiwango cha maambukizi kiko chini ya 1%. Hivyo anaamini kwa uzinduzi wa chanjo hiyo kwa Unguja na Pemba ni safari nyingine ya mafanikio ambayo wananchi wa Zanzibar wameanza kujiandaa nayo. Pamoja na hayo, Mama Shein ametoa shukurani kwa uongozi wa Wizara ya Afya, wahusika wengine waliofanikisha hafla hiyo, sambamba na kutoa shukurani kwa shirika la kimataifa linaloshughulikia huduma za chanjo, Shirika la Afya Duniani na Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa michango yao mbalimbali katika kuhakikisha Zanzibar inapatiwa huduma za chanjo zilizo katika kiwango cha ubora za kisasa. Ni mwendelezo wa taarifa zetu kupitia KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.